Mji wa Mandera unakaribishwa na idadi ya watu wanaougua, si wenyeji si wageni, wakubwa kwa wadogo, wanauguza maradhi aina mbili, kama sio kipindupindu ni virusi vya chikungunya.
Chikungunya kwanza mimi mwenyewe niko nayo, mimi, watoto wangu, mama, watoto wote tumepata.
Population sasa imeanza, kila mtu ameanza kurudia nyumbani, hakuna haja, hakuna mtu anatoka kama zamani wanakuja kufanya kazi.
Hapa ni vigumu kwa wagonjwa kupata usaidizi kwa jamaa zao, kwani idadi kubwa imeathiriwa.
The complex here is issue is the population is already dealing with cholera. And now you are immobilizing the population further.
Hata wanaofika hospitalini hawana uhakika wa kushughulikiwa ipasavyo.
Daktari ambaye wanahudumia watu pia wameafektiwa almost 50 nini asilimia 50.
Out of 61 nurses at the referral hospital, 46 of them are down. Out of the 6 MOs, medical officers who are on duty, 3 are down with chikungunya.
Chanzo cha virusi vya chikungunya kingali kitendawili kwa wenyeji hapa.
People started complaining of joint pains, high fever, and being immobilized, they can't move.
Tunafikiria hii ugonjwa imeingia hapa kutoka upande ya Somalia.
Wanaokabiliwa na chikungunya sasa wanazidi 500 kulingana na takwimu za serikali ya kaunti ya Mandera, japo hakuna kifo chochote kilichoripotiwa. Wanaougua ugonjwa wa kipindupindu ni zaidi ya 500, watu 15 wameripotiwa kufariki.
Kuna uwezekano watu wengi wameumia na wamekufa huko kwa vijiji ambaye hawangeweza kufika kwa hospitali ya Mandera Referral Hospital ama ile isolation ward yetu.
Juhudi kadhaa zimefanywa na serikali ya kaunti kwa ushirikiano na wahisani mbalimbali kujaribu kudhibiti hali.
Tumejaribu kuhimiza wananchi wa Mandera juu ya dalili ya hizi ugonjwa. Tumejaribu kufagia uchafu kutoka hii town. Tunajaribu kutibu hizi maji ambayo inatumika kwa manyumba.
Licha ya juhudi hizo na mikakati yote iliyowekwa, usaidizi zaidi unahitajika katika eneo hili, kwani idadi ya wanaoambukizwa magonjwa hayo inaongezeka kila kuchapo. Kwenye sehemu hii maalum iliyotengewa wagonjwa, zaidi ya 90 wanaugua kipindupindu na ni mahututi.
The average number of cases that we are admitting on a day are 50 to 60, and it's quite a big toll.
Hawa watu wanakuja wakiwa hali mahututi, wakiwa in shock, yaani hali mbaya.
Taswira hapa mjini si tofauti na vijijini tulikozuru, wenyeji hapa wakiwachwa hoi na magonjwa haya, nyuso zao zikiashiria machungu wanayoyapitia. Ni hali inayohitaji hatua zaidi za dharura kutoka kwa serikali kuu na ile ya kaunti na wahisani kwa jumla ili kuikabili. Philip Murutu, Citizen Nipashe kutoka kaunti ya Mandera.